Person that tells a lie. Ambia mwenzako Mungu apendezwi na yule anasema uongo. Mwambie hivyo. Mungu apendezwi na yule anasema. Kwa hivyo kama tunataka tupendeze Mwenyezi Mungu lazima tukuwe tunasema ukweli. Si ndio? So God is not pleased with one who tells a lie. So we should learn to tell the truth. Kama Ananias alikuwa ameuza shamba, alikuwa na pesa, hizo pesa alikuwa amekata shauri moyoni mwake kuzileta kanisani, akaona pesa ni nyingi, akaamua kuanza kugawa zingine. Wewe unapotoka nyumbani umepewa pesa ya sadaka upeleke kanisani, unakata ingine unanunua nayo peremende, unapeleka kidogo. Wewe na Ananias nyinyi wote ni waongo. Kwa hivyo kama tunataka tusiweze kuwa waongo ili tukapate kichapo kama Ananias, lazima tukuwe ni watu ambao watasema ukweli. Mama anapokuja nyumbani anauliza, nani amelamba sukari? Unasema si mimi, ama unasema sijui, na sukari bado inaonekana kwa mdomo. Shuleni mwenzako alikuwa na kalamu mbili, mara tu kalamu moja ionekane, nani amechukua kalamu yangu? Sijui, na ile hali ni wewe umechukua umeficha. Kwa hivyo tunapaswa kuwa ni watu wa kusema ukweli. Tunaposema ukweli, Biblia inasema ya kwamba na ukweli utatuweka huru. When the truth comes, it gives us freedom. So let us learn to tell the truth. Let us learn to be truthful. Let us learn to be trustworthy. Let us learn to be a people when we are doing something, we can be able to give an answer and account for that which we are doing. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo leo tunajifundisha kwamba mambo tunajifundisha swala la kusema kweli. We are learning about telling the truth from Acts chapter 5 verse 3 and 4. And these are the three things that I want you to learn. Ya kwamba tunaposema ukweli tunampendeza Mungu. Ambia mwenzako tunaposema ukweli tunampendeza Mungu. That when we tell the truth, we please our God. When we tell the truth, we please our God. So that is a very important thing. Ya kwamba kama mtoto, kama mwanarika, kile ambacho unapaswa kufanya cha kwanza ni katika usemaji wa ukweli. When you tell the truth, you are pleasing God. When you tell the truth, you are pleasing God. The second thing that I want us to learn, that is when you tell the truth, people trust you. Ya kwamba unaposema ukweli, watu wanakuamini. Unaposema ukweli, watu wanafanya nini? Watu wanakuamini. Kwa hivyo tunampendeza Mungu tunaposema ukweli, watu wanatuamini tunapokuwa ni watu wa kusema ukweli. Na cha tatu ambacho tunajifundisha ni kwamba we grow in our character. We grow in our character. That when we are telling the truth, we not only please God, we not only are trustworthy before men, but we also become a people whose character is trustworthy. Mtu anaweza akaulizwa, huyu so and so unamwonaje? Unasema ako na tabia.